Mtazamaji wa Sports Center, kama ilivyo ada, nilikwambia kipindi cha leo hii tutakuwa live kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu Lupaso. Tumefika hapa kuangalia kile ambacho kinaendelea, maboresho ya uwanja wa Mkapa kuelekea mchezo muhimu, kuelekea mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kutengeneza historia kubwa zaidi katika nchi ya Tanzania, nchi adhimu kabisa, nchi ambayo ina utajiri mkubwa kweli kweli. Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wanakwenda kuumana vilivyo katika michezo ya Super League dhidi ya National Al Ahly katika uwanja huu wa Lupaso. Na nimefika hapa kufahamu sasa, kuzungumza na meneja wa uwanja kile ambacho kimeendelea mpaka hivi sasa, tufahamu maboresho ya uwanja huu yamefikia asilimia ngapi mpaka hivi sasa. Lakini pia tumeshuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba wakitangaza viingilio kuelekea mchezo wa Septemba 20. Hakika usipo itaja katika mafanikio ya soka la Tanzania timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza ukasema vitu vingi sana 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 sana. Na tunakwenda mapumziko, nikirejea hapa nitaungana na Peter Passion. Amezunguka katika maeneo mengi mengi ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni moja ya uwanja mkubwa sana, unaingiza takribani watu 65,000 wakiwa wameketi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tumepewa nguvu na huduma ya Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, akiweza kutuwezesha kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine katika kipindi bora kabisa cha michezo cha Sports Center. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa Tanzania. Nitakuwa hapa na mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya football, Peter Passion mwenye passion zake. Tunakwenda mapumziko, tunarejea hapa. Mtazamaji wa Sports Center, niliposimama hapa ukitazama nyuma ya background utaona ni uwanja pitch ya uwanja wa Lupaso ikiwa inameremeta kweli kweli. Yote hii ni maandalizi ya michuano ya African Football League ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba kama nilivyokuambia hapo awali wanakwenda kufungua ukurasa wa Super League dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 20 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unachukua takribani watu 65,000 wakiwa wameketi katika uwanja huu. Hakika tunakwenda kutengeneza historia nyingine nzuri kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na katika hili huwezi kuacha kumpa kongole Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia Rais Wallace Karia wameupiga mwingi kweli kweli. Hivi karibuni tumeshuhudia tukipata nafasi ya kuandaa michuano mikubwa kabisa ya AFCON hapo mbeleni. Na hapa leo hii sipo peke yangu kama hivyo awali katika ilivyo ada kwenye kipindi cha Sports Center nipo na mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya football Peter Passion. Tumezunguka sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu gani hasa kimekuvutia?
Ni maandalizi ambayo wameyafanya. Ni issue ambayo inaonekana iko serious sana, kwa sababu nimejaribu kupita kila maeneo ambayo kwangu mimi nilikuwa naona kama ni sehemu ya changamoto, lakini kwa asilimia kubwa naanza kuona kuna kitu ambacho kinafanyika kwa uzuri. Maana yake ni kwamba African Football League imeleta utofauti katika mpira wetu wa Tanzania, na hasa hiki ndio kiwanja ambacho ni kikubwa Afrika Mashariki na Kati, kiwanja ambacho kikitazama ni cha kisasa zaidi, lakini kilikuwa kinakosa usasa kutokana na miundombinu ambayo ipo ndani ya huu uwanja. Kwa hiyo kwenye uhalisia ni kwamba sisi binafsi tunapaswa kuanza kuwashukuru viongozi wa mpira akiwemo rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia kupongeza vilabu vya Simba ambavyo Simba na Yanga, lakini pia hasa Simba Sports ambao baada ya kufanya vizuri na kuwa na ushawishi, lakini pia fan base kubwa ndio hii ambayo tunaishuhudia leo. Pengine tusingekuja hapa kufanya kipindi kwa sababu tungekuja kufanya kwa ajili ya kitu gani, lakini tumeona maandalizi ya asilimia nyingi yameenda kukamilika, na maana yake ni kwamba kile kitu ambacho kwa Afrika ambacho kilishindikana Ulaya kwa majiant, sisi Afrika tunaanza kukiweza na kinaanza kufunguliwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho sisi binafsi tunapaswa kujivunia kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa, tuko hapa tukiwa baadaye tutaungana na meneja wa uwanja kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na asilimia ngapi mpaka hivi sasa. Tumeshuhudia wengi wakisema kwamba zimesalia Mpaka sasa katika maboresho kuna asilimia 95. Kitu ambacho kilikuwa changamoto, umeme ukatika, wana tunashuhudia generator, sometimes generator nalo linazingua. Lakini nikitazama kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa Lupaso, kuna taa inaonekana ni mpya kabisa, lakini kwenye ufukufuku naambiwa hizi bwana haziwezi kukatika.
Ya hizi taa ambazo zimefungwa, kwa mujibu wa waziri mwenye dhamana Damas Ndumbaro alizungumza kwamba zimefungwa taa 300, takriban taa zaidi ya 300 ambazo zimefungwa, ambazo kwa kawaida ni kwamba umeme ukikatika tu tap automatic zenyewe zinawaka kwa sababu ya miundombinu. Unakumbuka zamani kuna mechi iliyowahi kuchezwa hapa Simba na Al Masry kama unakumbuka vizuri. Mechi ikaenda 2-2. Mvua kubwa ikanyesha sana katika huu uwanja, taa zilizimika. Kuna mechi za Taifa Stars zimechezwa nyingi sana hapa, tumeshuhudia uwanja taa zikizimika basi shughuli imekwisha. Lakini kwa sasa maana yake ni kwamba uhakika wa kutumia uwanja huu kwa asilimia nyingi kwa mechi za usiku maana yake utakuwepo, kwa sababu ukitazama taa jinsi ambazo zimefungwa ni taa ambazo ukiziangalia ni za kisasa zaidi. Maana yake automatic tumeanza kupata kile ambacho kwa nakihitaji. Lakini pia mbali na taa tumeshuhudia ufungaji wa hizi mabango ya LD haya ya electronic ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati yalikuwepo Azam peke yake, si ndio? Lakini kwa sasa pia kwa hadhi ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa namna ambavyo ulivyo mkubwa na ulivyotengenezwa kisasa zaidi, ulikuwa unakosa vitu kama hivi. Tulikuwa tunatumia mabango. Kuna muda tunaona wachezaji wakipigwa pushi, mtu anakimbilia kwenye mabango kule nusu ya mchome, kwa sababu yametengenezwa na vyuma, si ndio? Sasa ile ni riziki kwa wachezaji, lakini ukifunga mabango ya LED maana kwa asilimia kubwa inamsaidia mchezaji na hata makampuni mengine kuona sasa fursa ya kutangaza biashara zake hapa. Hakuna mtu ambaye hawezi kupenda kuona kitu chake mechi inapigwa inabondwa hapa katika uwanja, kitu kina display hapa, umenielewa?
Kitu kina display katika LED.
Lakini kitu cha mwisho ambacho nimekinoti hapa ni TV yetu ya uwanjani. Ile TV ambayo unaitazama pale ni TV ambayo mara nyingi sana imekuwa na changamoto. Kuna muda unajiuliza imeingia maji au iko vipi, kwa sababu kuna muda haitoi picha ambayo ni clear. Kuna muda ilikuwa inatoa magoli. Nakumbuka mwaka 2011 mechi ya Simba na Yanga, Musa Hassan Mgosi alifunga bao tena kwenye goli hili la upande huu. Alifunga bao, kilichokuja kuamua mechi ni ile TV. Ile TV ambayo ilikuja ikatuonyesha marejeo ya mechi. Ndio unagundua kwamba kumbe goli la Musa lilikuwa ni bao.
Bao. Yaani hicho anachokizungumza Passion tukiwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa tuliposimama kwenye hilo goli ndipo ambapo Musa Hassan Mgosi alitia kambani kwenye mechi ya Simba na Yanga, alafu runinga ile kule ikaja kuamua kwamba ili ni bao ama si bao. Kwa hiyo tumezidi kuwa kisasa zaidi Passion.
Yeah, tumeanza kwenda kisasa na bahati nzuri zaidi ni kwamba hii sio kwa ajili ya Tanzania tu. Afrika nzima itakuja kutazama kile ambacho Tanzania tumejaliwa. Kitu kizuri zaidi ni kwamba wakuu wa nchi wameliona hili kwa ukubwa. Wakuu wa nchi wameamua kuisupport football ya Tanzania kwa kila hali, kwa kila nafasi. Tumeweza kuona mama anatoa magoli. Umenielewa? Kwamba kila bao moja pesa, kila bao moja pesa. Kwa ukubwa huu maana yake ni kwamba mpira wetu sisi utakuwa mkubwa. Lakini kingine Jofu, nikwambie, kwa kawaida Tanzania kwa msimu huu, yani msimu huu kuanzia msimu huu wa ligi ambao umeanza 2023-2024, tumepokea zaidi ya timu 4 za kigeni ambazo zimecheza Tanzania hapa. Mamelodi Sundowns amekuja, amekuja Bumamuru ya Burundi amekuja, Atasora amekuja hapa. Umenielewa? Hawa wote walikuwa wameona hamna viwanja vingine zaidi ya Tanzania. Walikuwa wanatumia uwanja wa Azam Complex. Kwa ufungaji huu wa uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yake tutegemee kuona timu nyingine nyingi zikitumia huu uwanja. Na faida ni kwamba wakija kuna kitu watakiacha. Kwa wakija kitu wakiacha kitu, maana yake maboresho yalikuwa yamesalia katika maeneo mbalimbali yataenda kuboreshwa, na sisi mwisho wa siku uwanja wetu unakuwa wa kisasa zaidi.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Nikwambie tu siku nzuri kabisa ya Ijumaa, ngome ya Yesu Kristo, kutakuwa na ibada kubwa kabisa, ibada ambayo inakwenda kushughulikia matatizo sugu, zile changamoto ambazo zimekuandama kwa muda mrefu zaidi. Basi siku ya Ijumaa ndo siku ambayo unakwenda kupokea uponyaji wako. Mahali ni wapi? Ni Temboni kwa Msuguri, kwa mpaka mafuta kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Hahitaji kiingilio cha aina yeyote. Toka nyumbani na nauli yako tu, fika Ngomeni. Tatizo ambalo limekuandama kwa muda mrefu zaidi, basi siku ya Ijumaa linakwenda kukoma kabisa kabisa, kwa sababu ni ibada maalum ya kushughulikia matatizo sugu. Bado tuko hapa katika uwanja wa Mkapa. Sasa Passion, tumeshuhudia ubora wa uwanja, maandalizi ya uwanja, lakini ukiitazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, meneja habari wa Simba Ahmed Ally amezungumza kwamba Kenya, Uganda, Rwanda wako mabingwa wa ligi kuu za nchi zao, lakini Tanzania kuna timu kongwe ina umri mkubwa zaidi, lakini haipo kwenye michuano ya Super League, michuano ambayo kwanza ni first time inafanyika kwa Afrika. Tulishuhudia
Ngoja kwanza. Ngoja. Wameshindwa wazungu.
Ndio nakwambia, ndio maana nakwambia tumeshuhudia wazungu wakigomea.
Wameshindwa wazungu, lakini Afrika kupitia rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF Patrick Motsepe, limewezekana hili kwa Afrika. Na sio limewezekana tu, mfunguzi wa michuano hii ni Simba Sports ya Tanzania. Kwa kwenye uhalisia ni kwamba tumeanza kupiga hatua, na hii haiji tu bila support ya wadau wa soka. Maana ni kwamba anachokizungumza Ahmed Ally ni sahihi, lakini
Ni sahihi, yeye anaangalia kwamba Simba kuna kitu ametengeneza, lakini kuna baadhi ya watu kwa yeye nilivyomuelewa, anaona kama kuna watu wanafifisha kile Simba ambacho wamekitengeneza kuchonga barabara kwa upande wa vilabu vya Tanzania. Tumeona viingilio, baadaye tutaungana na Kaponda akizungumza na wadau mbalimbali, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, viingilio ambavyo vimetajwa wao wanavizungumziaje. Baadaye tukiungana na Aaron Felix Kaponda. Mimi nataka tuzungumze sasa, tumetazama, umetazama na mtazamaji wa Sports Center saizi anaona kile ambacho kimefanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Lupaso. Maandalizi ya Simba yanakupa taswira kwamba kile ambacho kimewekezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakwenda kukionyesha tarehe 20 kwa kuanza na ushindi dhidi ya National Al Ahly.
Alichokizungumza Ahmed Ally, amezungumza kwamba kumfunga Al Ahly kwao ni kawaida, lakini utofauti ni kwamba msimu huu wanaenda kumtoa Al Ahly. Ndio yani anaona ndio utofauti ambao anausema kwamba kumfunga Al Ahly wameshamfunga 2 times, si ndio? Lakini wamefanikiwa kumtoa. Ile ilikuwa ni kwenye makundi. Sasa hii ni knockouts, na wale ndio mabingwa kucheza knockout. Yaani wale ndio Real Madrid ya Afrika. Hakuna timu iliyochukua vikombe vya Afrika kuishinda ile. Maana wanajua
Hapa ukiwakumbusha mafans wa Sports Center, Al Ahly wana mchezaji ambaye ametoka katika ligi ya Ujerumani wakimsajili kwa pesa nyingi kweli kweli.
Sasa wale si ndio mambo yao.
Yaani sasa ukizungumza Real Madrid ya Afrika inaleta kitu hapo.
Ukisema Real Madrid mwaka 1995 wakati Florentino Perez anagombea kuichukua timu ya Real Madrid, kitu cha kwanza ambacho alikifanya kwenye kampeni yake akiwa anagombea urais wa Real Madrid, alisema kitu kimoja kwamba nipeni urais wa hii timu, si ndio? Mimi mkinipa tu urais namleta Luis Figo. Wakati Luis Figo anacheza Barcelona, si ndio? Wa moto kweli kweli. Baadaye walivyompa tu urais, kwanza alifeli. Baadaye mara pili ndo akampa urais, akamchukua Luis Figo. Umeelewa? Baadaye akakaa akamchukua David Beckham, kamleta Ronaldinho Gaucho, kamleta Ronaldo de Lima. Umeelewa vizuri? Kamtia pale. Akasema hivi, hii Madrid naenda kuibadilisha na kuwa Madrid ya Galacticos. Galacticos maana yake ni nini? Ni wale wachezaji ambao ni wakubwa.
Wanakuja mafundi tupu.
Ndio wakaja kina David Beckham, wakaja kina Cristiano Ronaldo, umenielewa? Wakaja wakina Raul walikuwepo. Kwa hiyo wachezaji wengi sana ambao walikuwa ni wakubwa waliletwa na Florentino Perez. Msimu wa kwanza ameingia akaipa UEFA Champions League. Umenielewa? Huyo ndio Florentino Perez. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu Real Madrid ni timu ambayo kwa Afrika imewashinda wetu wengi sana. Kwa sababu ukiangalia timu vilabu vyote vya Afrika, klabu yenye bajeti kubwa ni Al Ahly. Wana takriban bilioni 50, yani bajeti yao ya msimu bilioni.
Lakini sisi hapa Tanzania bajeti kubwa inagusa kwenye bilioni 2 na kitu.
Sawa sawa. Umezungumzia National Al Ahly, nataka tuzungumzie hapo. Tumeona mmoja wa wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye kikosi cha Mali, Dieng ni mmoja wa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Mali, Eliu Die ni muhimu sana kwenye kikosi cha Mali, lakini Percy Tau ni muhimu kwenye kikosi cha Afrika ya Kusini, lakini wameambia bwana, nyinyi hamwezi kwenda kujiunga na national team, mnabaki hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Simba.
Aliou Dieng.
Inaonekana kabisa kwamba wameuchukua mchezo huu, wameubeba kama mchezo mkubwa, kwa sababu Simba wanapokutana na National Al Ahly inafahamika lazima watoke ulimi. Kuelekea katika mchezo wa tarehe 20, unaitazama vipi Simba inakwenda kumuondosha? Kwa sababu kuna maneno kusema namuondosha, lakini ukienda kwenye lenki ya mizani kwa timu hizi mbili, aina ya matokeo ya Simba na National Al Ahly kwa hivi karibuni, unaona Simba ikienda kumtoa National Al Ahly katika mchezo wa tarehe 20?
Ukiwatazama Al Ahly wamemwacha hawajamwacha Aliou Dieng aende kwenye timu yake ya taifa. Ni kiungo ambaye ni regular kwenye kikosi kile cha Al Ahly na Mali, timu ya taifa. Percy Tau ndo striker tegemezi kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana. Umenielewa? Wakati huu ni break ya international football, yani break ya michezo ya kimataifa kwenye kalenda ya FIFA. Simba Sports wachezaji ambao huwa wanaitwa regular ni Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, si ndio? Na Kennedy Wilson Juma. Hao ndo wanaitwa kwenye kikosi. Simba Sports wakiwaruhusu wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa, manake hawaitaki African Football League. Kwa nini hawaitaki? Kwa sababu wenzao wamewakataza wachezaji wao wakubwa wasitoke, watrain na timu, wafanye maandalizi kwa ajili ya mechi hii ambayo Simba Sports atakuja kucheza hapa tarehe 20. Mpaka sasa timu yetu ya taifa ya Tanzania chini ya Adel Amrouche haijataja kikosi cha timu ya taifa. Kwa hatujui kama Kibu yupo, hatujui kama Mzamiru yupo kwenye timu ya taifa, hatujui kama Kennedy yupo. Lakini taarifa ambazo zipo, Inonga Baka Varane amejumuika kwenye timu ya taifa ya Kongo.
Na tunavyozungumza wengi wanasema Enoch Inonga Baka yupo kwenye timu ya taifa ya Kongo.
Sasa hapo hapo Inonga yupo timu ya taifa ya Kongo. Simba aliumia, si ndio?
Ndio.
Aliumia hapa kwenye mechi. Akashonwa nyuzi 12.
Sahihi.
Sawa. Manake ni kwamba mashabiki wengi wa Simba wanajua Inonga ni majeruhi. Kumbe ameshapona afu timu ya taifa imemuita. Si ndio? Manake Simba Sports hawako serious na hii michuano. Kama kweli Inonga ameenda timu ya taifa ya Kongo, alafu ni mzima, hawakupaswa kumwacha aende. Hawakupaswa kumwacha aende kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye ule ukuta wa ulinzi wa Simba Sports ni Inonga na Che Fondoh. Though tunajua Kennedy ni mchezaji mzuri, lakini ukiwakompea watu kwenye
Au kwa sababu ndio maana tulishuhudia wakati Simba wanashuka kwenye uwanja wa Benjamin, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa ndege, baadhi ya waandishi baada ya kumuuliza kiwango cha Kennedy Juma, meneja habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alimsifia sana kusema kwamba ni moja ya mchezaji mwenye kiwango bora zaidi, kwa anakaa benchi akipata nafasi anafanya vizuri, na tumeshuhudia hapo hapo zikatoka taarifa nyingi sana kuhusiana na Enoch Inonga Baka Varane hatokuwepo kwenye kikosi cha amejiunga na kikosi cha Kongo. Kama ni kweli mashabiki wa Simba wanaweza kuelewa uongozi?
No, mimi ndio maana najiuliza kwamba kama Simba wameamua kumwacha Inonga, although tunajua ana injury, hajatrain kwa muda gani hatujui, si ndio? Lakini mashabiki wa Simba wangetamani kumuona Inonga hata ile benchi, wangekuwa wanajiridhisha okay, sawa, lakini yupo. Sawa. Sasa kama kweli ameitwa timu ya taifa, maana yule atatumika, si ndio? Sasa akishatumika, maana yake kuna kitu ambacho Simba Sports watamisi. Hatujajua watacheza lini. Simba atacheza tarehe 20. Labda kwa ataenda kucheza hapa katikati atengeneze fitness, itakuwa ni kitu kizuri, si ndio? Lakini kwenye uhalisia wa mchezo wenyewe wa Simba Sports na Al Ahly ni mechi ngumu, alafu ni mechi ambayo kwa kawaida lazima iwe na pressure. Itakuwa na pressure kubwa kwa Simba Sports wanapaswa kuwa na kikosi ambacho kimeshiba dhidi ya Al Ahly. Wana mtu anaitwa Modest pale brother, ametoka Dortmund. Umenielewa? Wale jamaa
Lakini mkongwe yule.
Sasa wakongwe si ndio wanaitakiwa? Yaani mkongwe.
Waswahili wanasema kwamba mtazamaji, kijiji chochote ambacho hakina wazee hakina heshima. Modest ana umri wa miaka 39, amejiunga na National Al Ahly kwa dau kubwa kweli kweli.
Na siku zote ukiona
Lakini Simba wanafanya na Miquissone pia ndio. Amecheza National Al Ahly labda anaweza fahamu.
sasa hiyo usikompare Modest ambaye amecheza Bundesliga na Luis Miquissone ambaye hajatoka nje ya Tanzania.
Amecheza ligi ya Tanzania.
Kacheza Tanzania, kaenda Uarabuni kwa mkopo, Karudi tena Tanzania, kaenda Al Ahly, kaenda kwa mkopo, karudi tena Tanzania, si ndio? Lakini we Modest ukiweka kwenye soko la Miquissone pamoja na Modest, Modest anamtupa mbali Miquissone kwa sababu ya profile yake ambayo ameitengeneza katika soko. Ligi kuu ya Bundesliga. Nitajie mchezaji gani wa Tanzania anacheza ligi kuu ya Bundesliga?
Hakuna. Tuna Mbwana Samatta kacheza Uturuki, lakini pia kacheza EPL. Hatuna mchezaji ambaye amecheza, na Mbwana Samatta mwenyewe hachezi ligi ya NBC.
Unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba wale jamaa wametushinda mbali. Wametushinda mbali kwenye football, lakini pia Simba Sports kwa sasa kwa Afrika Mashariki na Kati ni timu ambayo ina uwezo wa kucompete na mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye hajacheza naye hapa. Ni Mamelodi Sundowns pekee ndio hajakutana na Simba Sports.
Naam, mtazamaji wa Sports Center, bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo hapa na ndugu yangu Peter Passion, lakini pia nikukumbushe tu katika ngome ya Yesu Kristo na ujenzi wa kanisa hapo, ujenzi mkubwa, ujenzi ambao unakwenda kuweka taswira kubwa kabisa ya ngome ya Yesu Kristo. Unachopaswa kufanya chini ya skrini yako hapo nambari zinapita hapo za kutuma sadaka yako ambayo utajiungamanisha moja kwa moja na ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo, na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini siku ya Ijumaa kutakuwa na ibada kubwa kabisa kushughulikia matatizo sugu. Fika bila kukosa, utanikuta pale, tuketi pamoja na tumtukuze Bwana, na Mungu anakwenda kutufungua kwenye matatizo mbalimbali ambayo yametuelemea. Bwana, sasa tunamalizia hapa. Nataka niungane sana na meneja kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Neno moja kwa mashabiki wa soka la Tanzania.
Mashabiki, huu ni fursa, na hapa tukikuwa shabiki wa Simba wala shabiki wa Yanga wala wa Ihefu wala wa Singida Big Stars. African Football League mwanzo ulikuwa ni wewe na timu 28, si ndio? Lakini kutokana na kile ambacho kilitokea, wanajua wenyewe viongozi, ikabidi suggest timu chache ambazo ni timu 8, si ndio?
Kipindi cha 28 Mwananchi naye alikuwemo.
Manake second times atakuja in Africa, si ndio? Kuna siku tu itafikia atakuja labda Singida, si ndio? Kutokana na kuperform na kufanya vizuri. Kwa kwenye uhalisia ni kwamba mechi ya tarehe 20 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, si ndio? Hatakiwi kuja shabiki wa Simba pekee.
Tuje kwa wingi.
Kuja shabiki wa mpira wa Tanzania. Kila mmoja, kwa sababu hili ni African Football League. Manake kama wewe pia hupo hapa unapaswa kuja. Sio yale ya zamani anakuja mgeni watu wanaenda kumpokea airport wanashangilia. Mtu anakuja naye hapa mtu anapasuka wanarudi tena na aibu. Yale yalishaisha, ni ya zamani sana.
Na uzuri National Al Ahly wao wanavalia jezi nyekundu, jezi ambazo zinavaliwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia huwa wanavaa na jezi nyeupe. Sasa wewe shabiki wa Tanzania, je, mshabiki wa Yanga unaweza kuvaa jezi nyeupe ama nyekundu, ama uvae jezi ya Azam FC? Lakini wote kwa pamoja tufike katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso hapa kushuhudia mtanange, kutengeneza historia ya African Football League hapa, Simba dhidi ya National Al Ahly. Nakwenda kuzungumza na meneja wa uwanja. Baada ya meneja uwanja, tutatazama kwenye jukwaa la mashabiki huko, ndugu yetu Heavyweight MC Alan Felix Kaponda nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, hali iko vipi upande wa biashara? Hatufahamu vitu vingi sana leo. Leo ni siku special, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaunyambua kama ndugu yangu Salma Jumaa akiwa kwenye mambo yake ya maanjumati yale. Endelea kutazama Sports Center. Mtazamaji wa Sports Center, tumerejea tena kwa mara nyingine tena baada ya kuwa na ndugu yangu mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya football Peter Passion hapa katika uwanja wa Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unakwenda kutengeneza historia nyingine kwa vilabu vya Tanzania. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba siku ya tarehe 20 Oktoba wanakwenda kuumana katika mchezo wa kwanza kabisa wa Super League dhidi ya National Al Ahly. Sasa hapa nipo na mtu sahihi, meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Mlinde Mahona, kuzungumza naye mpaka hivi sasa ni asilimia ngapi zimefika kumalizika kwa maboresho ya uwanja huu kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly. Kwema, lakini
tunashukuru Mungu tuko salama.
Uwanja ni mkubwa na kutafuta huku na kule uonekani.
Majukumu yanaendelea, ukarabati unaendelea, sio hapa tu, maana yake huko maeneo mengi.
Sasa ukijifungia tu eneo moja unaweza kukuta sehemu nyingine hujui inavyoendelea. Kwa hiyo wakati mwingine unatembea unaenda huku na huku, na ndio sababu wakati mwingine unakuwa huonekani katika maeneo haya.
Sawa sawa. Mr. Mahona, mimi nikupongeze sana na nipongeze serikali kwa ujumla kwa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nashukuru. Nashukuru sana. Yeah, Mungu ni mwema, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan mwenye serikali yake ameamua, na haya mambo unayoyaona nadhani huambiwi tazama, wewe mwenyewe unaona.
Cha kwanza kabisa nimeona LED hapa, nilikuwa natazama tu kwenye TV tukiangalia huko nchi za wenzetu. Kwa kwetu kwa hichi LED ambazo zimefungwa hapa zina ubora gani?
Tunasema zina ubora wa hali ya juu kabisa, hali ya sasa ambayo inahitajika kwenye soko, kwa maana ya kwamba unapofunga kitu sasa hivi huwezi kufunga kitu cha miaka 10 iliyopita, maanake unafunga hii version yake ni mwaka 2022. Maanake kwa sababu oda ili upate kitu kama hiki hauodi tu leo ukakipata, ni kwamba ni oda ya mwaka 2022, maanake ni current version. Na hapa sio kwamba ndio zimekuja jana, zina muda kidogo zimeletwa, zilikuwa zinasubiri pichi itengenezwe iweke sasa katika utaratibu mzuri halafu ziwekwe. Kwa mzigo ulishafika hapa kitambo kidogo, lakini tayari umeshafungwa kwa sababu pichi yenyewe inakwambia iko katika hali gani. Iko tayari kuchezewa, na ndio maana sasa tumeanza kufunga hata hii LED na ufungaji wake tayari umekwisha kamilika. Manake ni kwamba jana walikuwa kwenye testing, manake kwamba iko vizuri kwa ajili ya kutumika. Ndio maana huoni mtu sasa anahangaika nayo sana sasa hizi. Ndio.
Sasa ni asilimia ngapi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa kuhakikisha siku ya tarehe 20 kila kitu kinakwenda vizuri kabisa? Na wengi wao, na hapa nikuulize hapa hapa tumalizane kabisa swala zima la taa. Nimeona taa nyeusi nyeusi ambazo hazikuwepo. Kile kipengele kimekufa kabisa eh?
Unaposema kimekufa, siwezi kusema kwamba kimekufa kwa maana gani, lakini jambo lililofanyika ni kuendelea kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwepo kwenye mazingira yetu ya kazi, na changamoto hizo zilikuwa na sababu moja. Sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba hivyo vifaa vyote vimekuwa vya muda mrefu. Kwa hiyo teknolojia inabadilika, mahitaji yanabadilika. Si kwamba zilikuwa hazitumiki, lakini tayari ilikuwa ikitokea changamoto zinaonekana kama vile kwamba hazifai. Lakini ukweli ni kwamba ni changamoto tu pengine ya kutokuwaka kwa wakati ilikuwa inaleta shida. Pindi ambapo changamoto ya kuzimika inapokuwa imetokea, hata ukitatua tatizo ukawasha kwa muda mfupi, zenyewe zinachukua muda mrefu kuwaka. Sasa serikali ikasema hapana, tuna kila sababu, nia tunayo, pesa tunayo, na wajibu tunao wa kufanya hivyo. Imefanya hivyo na taa sasa ziko tayari zinawaka, sio taa tu, kwa sababu mfumo mzima ulikuwa ni wa muda mrefu. Kwa hiyo umesukwa upya na taa zimewekwa mpya za kisasa ambazo zinatakiwa ni LED. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ni eneo la kitalii zaidi. Watakapokuja tarehe 20 hawaji kuangalia mpira wa miguu peke yake uwanjani.
Hapo sasa wanakuja kufanya nini?
Wanakuja kwanza kusherehekea matunda ambayo yametengenezwa sasa mpaka tarehe 20. Lakini pili, kuona serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya nini? Imewaletea vitu vya kisasa, uwanja umeboreka zaidi, lakini kuna internet. Ukiangalia huko juu nadhani utaona kuna devices zimefungwa. Maana yake hapa dunia unapokuwa hapa, maana yake dunia yote iko kiganjani hapa. Huhitaji kulalamika kwamba huna internet, utakuwa umependa mwenyewe. Lakini ukija na simu yako ambayo ina support kufanya internet, utapata internet. Na hatuzungumzii maneno, vifaa wewe mwenyewe unaviona vimezunguka. Lakini pia ukienda kwenye vyumba vya wachezaji, wewe mwenyewe utaelewa kwamba ni nini ninachokisema. Maana yake ni kwamba tayari vimeshakamilika kwa asilimia takriban 97. Tuna asilimia 3 tu kwamba kwa sababu tulikuwa tunamalizia malizia tuweze kuweka furniture mle, uweke TV, uweke bodi ambayo itamsaidia kocha, lakini pia uweke anchor ambazo zitawekwa jezi za wachezaji. Hivyo ni vitu vidogo ambavyo mara nyingi sasa tunaviweka mwishoni, kwa maana ya kwamba finishing nyingine yote imeshakamilika. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi katika hatua za mwisho. Lakini ukiangalia kule juu kabisa unasikia kuna mbao zinapigwa. Hapo ni kwenu nyinyi wanahabari.
Lakini meneja umetupeleka mbali.
Sijawapeleka mbali. Hayo ni mahitaji ya CAF kujua kwamba waandishi wake wanatakiwa wakae wapi na FIFA, kwa sababu uwanja wowote ule huwezi kukaa tu hapa. Kuna sehemu ambayo ya kimkakati ambayo mwandishi wa habari unamweka. Mara ya kwanza mlikuwa hapo, lakini mlikuwa mnapata changamoto, kulikuwa na engo, huwezi kuona matukio. Sasa ili usovu ilikuwa ni lazima utafute engo ambayo itasaidia waandishi wa habari wapate Matukio yote ambayo yanatakiwa kuonekana. Lakini mwanzoni ilikuwa kwamba paboreshwe pale pale, lakini walipokuja wenzetu wa CAF na AFL tukashauriana, wakasema nadhani sehemu nzuri wapande juu zaidi ya kubaki hapo walipo, kwa sababu wataona vizuri. Kwa hiyo tayari tukaestablish hiyo kama base, tukatengeneza na sasa inaendelea, na haitakuwa kama ilivyokuwa pale awali. Utapanda uone, utakuwa unapanda kwenye bodi pale chini iko vizuri kabisa, una meza zako nzuri kabisa. Kwa wale ambao watakuwa wanachapa kazi zao pale, Wi-Fi iko pale, lakini tayari meza yako iko vizuri, ni kifaa chako tu unaendelea kufanya kazi.
Sawa sawa.
Yaani sasa msije mkajisahau mkafikiri mko wapi. Hapa ni Tanzania mzee. Kwa watu watatoka maeneo mbalimbali kuja kujifunza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyo waboreshea.
Kitu gani ambacho inafanya?
Ni kuweka Wi-Fi tayari iko pale na meza zitakuwepo pale.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda kitu ambacho sijaweza kukuuliza na kwa kumalizia na kuambia sasa Watanzania, wadau wa michezo, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na vilabu vyote vya Tanzania kuelekea siku ya tarehe 20. Tumeona maboresho haya, lakini lazima watu hawa wapate rai.
Rai yetu sisi kama Watanzania, maanake na mimi ni Mtanzania, lakini nina dhamana ya kusimamia hapa, ni kwamba unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Hiyo ndo kauli yetu. Ukifika hapa kama ambavyo wewe umefika, umetumia mlango, hujaruka. Maana yake kwamba ni utaratibu kwamba mlango umewekwa ili uweze kufanya nini? Kupita. Lakini hivyo viti ndio maana vinaitwa viti, maana yake ni vya kukalia, sio vya kupanda juu na kushangilia. Kwa sababu utakapofanya hivyo unaharibu viti, vitaharibika. Mwisho wa siku utaanza kulalamika kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa viti vyote vimeharibika. Lakini kumbe anayetumia ni wewe, na unadhani meneja wa uwanja au watumishi wa uwanja wa Benjamin Mkapa ndio wenye jukumu hilo. La hasha. Tunawezaje kucontrol mashabiki 60,000 waliokaa, kila mmoja umhamasisha asipande juu ya kiti au umlinde? Ni ngumu sana. Watu wamekuja kupata raha, wamekuja kuenjoy. Kwa ni lazima tunawapa kwamba ukifika hapa tunza kitu ulichokikalia, tunza rasilimali ulio nayo. Ukienda sehemu ya kubadilisha tai using'oe koki. Hata kama unawahi sana kurudi, jitahidi uwe mstaarabu, ili basi hivyo vifaa ambavyo vimewekwa viweze kudumu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Mifumo yote ile iliyokuwa imeharibika inaendelea kufanyiwa kazi ikae vizuri. Kwa ni lazima tutunze. Hata siku ya mchezo unapokuja hapa, njoo ukiwa umetimiza taratibu. Hauna tiketi. Tiketi zimeisha tena, haziuzwi tena. Kwa nini usitafute mazingira yako mazuri? Yehova TV na wengine ambao wanaweza wakakupa raha hata huko huko uliko, ukaanza tena kuja kuanza kutafuta hali ya kuruka mageti, haitakuwa sawa. Kwa ni lazima tuwe na utaratibu huo ambao mimi naamini Watanzania ni wasikivu siku zote. Ni watu wachache tu wanajitoa ufahamu, lakini walio wengi wanafata taratibu sana, na ndio maana hata uzinduzi wa AFL, African Football League, imekuja Tanzania, wakijua Watanzania ni wakarimu, Watanzania ni wastaarabu, Watanzania wanafata maelekezo na Watanzania wanapenda michezo na mpira wa miguu, na ndio maana wakaleta hapa ili kuweza kufanya nini? Kuweza kupata hiyo fursa ambayo ipo kwa Watanzania. Sasa tuwaonyeshe kwamba tukija uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maboresho haya, kwa hatua hii, na sisi tupige hatua zaidi, tuwe wa kisasa zaidi, tuwe wazalendo zaidi, tuwe wastaarabu zaidi. Hakuna kuvunja kiti, hakuna kuruka geti, hakuna kugombana, ni kuja kushangilia.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana meneja.
Asante sana, na mimi nawashukuru, na Mwenyezi Mungu awabariki sana, ili kesho pia muendelee kuja na kuhabarisha Watanzania.
Sawa sawa. Mimi nachokwambia kitu kimoja tu, karibu sana Ngomeni sasa.
Asante sana, na nitakaribia. Ngomeni ni lini hiyo? Au ni wapi?
Ngomeni ibada pale ni Ijumaa, Jumanne na siku ya Jumapili kwa kuana Mwalimu Musa Richard Mwacha Kimara Temboni.
Aha.
Unamfahamu vizuri eh?
Namsikia, sije kufika lakini namsikia. Mimi nampenda Mwenyezi Mungu, namtumikia Mungu, na mimi nahubiri mambo ya imani, mambo ya Biblia. Kwa hiyo nikisikia hivyo nafurahi sana, sema kwamba mkifika kwenye eneo hili watu wa Mungu pia tunapona.
Basi karibu sana.
Mfikishieni salamu kiongozi aendelee kuliombea eneo la Benjamin William Mkapa.
Sawa sawa.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, nilikuwa na meneja wa uwanja Mlinde Mahona. Kikubwa zaidi alichokizungumza, kitunze kikutunze, kilinde kikutunze. Vyote hivyo ni kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja ambao nilikwambia hapo awali unaingiza mashabiki zaidi ya 65,000 wakiwa wameketi wametulia kabisa. Wifi bure kabisa tarehe 20 na kuendelea. Useme nini?
Zaidi ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tunakwenda kuungana na Alon Feris Kaponda nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wanazungumziaje kuelekea tarehe 20 katika mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly?